Mtazamaji wa Mateno Lives TV, leo ni Valentine, ni siku ya Valentine. Mtakatifu Valentino au Mtakatifu Valentine huyu ambaye aliuawa mwaka 270 alituachia alama hii ambayo inakubalika katika kanisa. Padri huyu ambaye aliuawa kwa kuhamasisha maisha adilifu ya familia. Padri huyu ambaye aliuawa kwa sababu alikuwa akiunganisha vijana wapendanao, vijana wa chumba, alikuwa anahakikisha anawasaidia, anawashauri vizuri mpaka wanakubali kufunga ndoa, kufanya kuwa sakramenti. Na sasa hivi bado kuna vijana wengi pengine wanaishi bila ndoa, bila kufunga ndoa, wanakuwa wanaishi suria, wanaita uchumba sugu, lakini huo kimsingi ni uzinzi sugu. Lakini Mtakatifu Valentine alisaidia sana, zikafungwa ndoa nyingi mpaka alipokuja kuuawa na huyo mfalme Claudius ambaye utasikia katika mazungumzo haya. Hivyo basi usikose, fuatilia Mateno Lives pekee ndio inaweza kukuletea haya masimulizi, lakini umuhimu wa siku hii kwa maisha yetu ya kila siku kama wanafamilia, ni maisha pia ya Kikristu, lakini ni maisha ya familia zote ili ziwe bora. Tunasema familia bora katika nyumba aminifu. Tumsifu Yesu Kristu. Mtazamaji wa Television Tumaini, karibu katika kipindi maalum kabisa hivi. Hii ni Valentine na niko na ma Valentine hapa, ambapo utafurahi kabisa kujua kwanza hivi kwa nini historia yake ilikuwa ni vipi na huyu Valentine ni nani hasa, na je, katika maisha yetu ya leo hii Valentine ambayo inakumbuka karibu ulimwengu mzima ina maana gani kwetu, maisha yetu ya kawaida na maisha yetu kama Wakristo? Lakini usiondoke, yote haya unayapata kupitia televisheni yako hii muhimu kabisa pendwa Tumaini. Tuanze kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mtakatifu Valentino, Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
utuombee. Amina.
Asante sana kwa sala hiyo ambayo inatufungulia kipindi hiki. Mimi naitwa Pasco Joseph Maziku, niko na Valentine wangu.
Naitwa Melan Maziku.
Ndio.
Na mimi naitwa Gordon Rwenyagira, niko na Valentine wangu.
Naitwa Rosemary Gordon. Karibuni.
Asante. Basi televisheni, mtazamaji wa televisheni Tumaini, usiwe na wasiwasi. Tutakukumbusha tu kwamba kuna historia ya jambo hili.
Ndio.
Ndio.
Gordon, una kitu hapo kidogo unaweza ukamkumbusha mtazamaji wetu?
Kwanza kwa kukumbusha, najua tarehe 14 ya mwezi wa pili.
Ndio.
Basi huwa mji unakuwa mchaka mchaka.
Ni hapa mpela mpela.
Mpela mpela. Mambo ya maua. Sasa nachojaribu kuogopa tunakoelekea lile lengo muhimu la siku yenyewe ya Valentine.
Ndio.
Inabidi kweli tuanze kuhamasishana, tukumbushane Valentine yenyewe ni nini?
Ni nini hasa?
Kwa imani yetu ya Kikatoliki, sababu tunakokwenda hatari.
Valentine wangu Melania.
Kama tunavyojua siku hii ya Valentine ni siku ya wapendanao. Lakini je, tunaishia tunachotaka kukiona au kukielezea leo ni siku ya wapendanao, tunaishia kupeana maua tu au kadi au kuishia kuvaa rangi nyekundu, au tunataka kuelezea hasa zaidi nini maana yake na umuhimu wake katika maisha yetu ya kila siku, hasa kwa upendo wetu sisi wanandoa
Una kidokezo na hapo kidogo ili mtu wala apate hamasa kwanza kuhakikisha kuwa anatufuatilia. Karibu.
Ni kweli kabisa, kama wanandoa tunasherehekea sikukuu hii ya Mtakatifu Valentine, lakini tunaisherekeaje katika kikanisa na sio hii ya kibinadamu? Na pia sio tu kwa wanandoa, na hata kwa wale wanandoa watarajiwa wanatakiwa wafanyeje katika kusherehekea siku hii.
Mtazamaji wa Television Tumaini, kumbuka kwamba katika historia Kwanza zilikuwa ni sherehe za Warumi. Hawa Warumi walikuwa wanasherehekea, lakini zilikuwa za ovyo ovyo kidogo, hazikuwa nzuri sana. Hawa walikuwa wanakutana, wanakumbuka kipindi kinapokaribia cha masika kwamba hiki ni kipindi cha uzao. Sasa walikuwa wanahamasishana kwamba kwa sababu ni kipindi cha uzao, walikihusisha na ibada zao za uzao, kwamba basi kwa kuwa ni kipindi cha masika, Mungu akitujalia mvua, mimea ikazaa na wanyama wetu watapata chakula na wenyewe wanaweza kazaana na nini.
Ndio.
Kwa hiyo wakaanza kukihusisha hata na maisha ya kifamilia kwamba basi na wanaume na wanawake ni kipindi hiki ambacho inawezekana kabisa hawa miungu wetu walikuwa na miungu wao, hawa miungu wetu wanaweza kutujalia tukapata uzao. Kwa hiyo hii kuhusisha hivi walienda mbali zaidi mpaka ikafika mahali kwamba kwenye kipindi hiki hasa cha mwezi wa pili, katikati ya mwezi wa pili, basi wanasema ndio kipindi ambacho kinakaribia masika.
Ndio. Ndio.
Hivyo wakaanza kuwa wanahamasishana. Kwa hiyo wanaume na wanawake kwamba basi ikiwezekana muwe pamoja, kwa sababu inawezekana Mungu akawajalia watoto huko.
Akajalia uzao.
Unaona, sasa ikaanza kuonekana inatoka katika umana halisi, hasa mpango wa Mungu wa masuala ya familia. Hapo Baba Mtakatifu Gelasius wa kwanza, utakumbuka mwaka 429 aliamua kupiga marufuku kabisa hizo ibada za Kirumi.
Ndio.
Anasema hizi naona haziendi sasa, kwa sababu ilifika mahali ikawa kwamba hata wanaume na wanawake hata kama mjuani, eti kwamba kwa sababu mwezi umefika ule, basi mnakutanishwa tu, maana inawezekana mkapata uzao.
Ehe. Mnakutanishwa.
Akasema hii hapana. Akaamua kupiga marufuku kabisa hiyo. Na sasa kuna huyu Valentini.
Ndio.
Labda kidogo hapo mtu anaweza, kwa nini sasa Valentine wakati kulikuwa na ibada za namna hiyo?
Sasa huyu mtakatifu yeye alijaribu kusimamia sana imani, na yeye ukiangalia katika maisha yake na uhai wake alitaka upendo uwe wa kweli, sio huu wa kupeana maua, haya mambo ya nje nje tu ya zinaa kwamba mmependana basi mmekutana kimapenzi, yani ni kuangalia mali, yani kama zilivyokuwa watu walikuwa hawaishi kwenye ndoa, tunaishi masulia.
Ndio. Kama zilivyokuwa hizo ibada zingine.
Kama siku hizi unaona kuna nyumba ndogo, kuna watu wanadanga, si wengine wanaita sijui vidumu, michepuko,
Chepuko
Michepuko.
yote hiyo inasubiria Valentine, wote wanasubiria maua. Kwa hiyo watu wamewapanga watu saizi, wanaangalia kwa mfano leo ni tarehe ngapi?
14.
14 inakali leo tarehe 14. Kwa hiyo kuna wengine na Valentine yao zilianza wiki iliyopita, sababu anao 10.
Sawa kabisa.
Sasa unaanzaje kuwapanga wote?
Mwingine ndio anakuwa siku wa kilele sasa.
Kwa hiyo mwingine wa kilele kama ligi.
Yeah, inakuwa kama ligi.
Sasa huyu mtakatifu yeye aliona hapana, kama ni watu wanaishi bila ndoa, basi alikuwa ni mtu anapambana na kwa kukemea watu wafunge ndoa. Wanajeshi aliona nao wana haki, lazima nawe wana haki ya kuwa na familia, walikuwa wanakatazwa kipindi kile.
Ndio.
Kwa hiyo huyu ni mtakatifu ambaye amekuwa chimbuko la upendo wa kweli katika imani ya Kikristo.
Mwaka 270 baada ya Kristo, huyu Mtakatifu Valentine aliuawa, na aliyemuua alikuwa ni mfalme wa Warumi, huyu mfalme Claudius.
Ndio.
Wa Claudius Gothic. Huyu aliamua kumuua huyu Valentine kwa sababu huyu padri aliona kabisa kwanza hakupendezwa na hizo ibada za Kirumi hizo nini.
Ndio.
Kwa hiyo akawa anawahamasisha watu ambao wanawachumba kweli wanapendana, anawasaidia mpaka wanafunga ndoa. Kwa hiyo alihamasisha zikawa zinafungwa ndoa za Kikristo, watu wakaendelea.
Ndio.
Huyu alipokuja kusikia huyu mfalme Claudius akakasirika kabisa, akasema kumbe kuna padri huyu ambaye ananiharibia vijana.
Ndio.
Kwa sababu yeye kwanza alikuwa haamini kwenye masuala ya familia, anasema anamharibia, anasema hawa wanafunga ndoa ananiharibia hawa.
Kuharibu. Anamharibia.
Maana ndoa yeye alikuwa haamini, alikuwa anaamini katika maisha ya single.
Ndio.
Siku hizi naona kuna vijana wanaanza kurudi huko tulikotoka, ambapo Baba Mtakatifu alipiga marufuku eti maisha ya single.
Ndio. Ni hatari. Ni hatari.
Siku hizi eti single mother, single parent. Anasema hii ni nani mbaya sana. Kwa hiyo huyu Valentine alipokuwa anahamasisha hivyo, ndoa nyingi zilifungwa na wale walikuwa na migogoro, walikuwa na washauri.
Ndio.
Kwa hiyo ndoa zikawa zinaimarika, kwamba furaha na amani kadiri ya mpango wa Mungu. Mungu ameanzisha ndoa ya kwanza ya kina Adamu na Hawa.
Ndio.
Sasa kwa nini tusiende katika mpango wa Mungu?
Ndio.
Alipogundua hivyo, huyu mfalme aliamua, alisema huyu ni wa kuchinja kichwa kabisa, na watu wajue kwamba sitaki huu ujinga, mambo ya familia sitaki. Mimi nataka watu waishi kila mtu peke yake ili nipate wanajeshi.
Sasa tuna mwenzi vipi huyu?
Kwamba niwe na imani, niwe na nani imara zaidi, Jeshi imara zaidi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo akaamua kumuua. Sasa wale Wakristo ambao walikuwa wanamfahamu Valentine wakasema huyu padri amemuua.
Ndio.
Kwa nini? Kwa nini mfalme kamuua? Wakasema haiwezekani. Wakaanza kuwa wanaikumbuka hiyo siku kwamba hii ni siku ambayo huyu pamoja kwamba amemuua, lakini alikuwa anafanya mambo makubwa ya kutusaidia sisi kama katika familia.
Katika imani zetu.
Maanake hata wanajeshi tuna haki ya kuwa na familia. Sasa wewe unatuua.
Ndio.
Sasa ndo imekwenda hivyo, watu wakawa sasa wanaikumbuka siku hiyo, kumkumbuka Valentine na kupeana zawadi na maua na nini na vitu kama hivyo. Sasa hii ibada ilikuwa inaendelea kwa sababu huyu amemuua, akawa anaendeleza zile ibada sasa.
Ndio.
Ndio Baba Mtakatifu huyu Baba Mtakatifu Gelasius wa kwanza akasema sasa hizi nazipiga marufuku kabisa. Sasa wengine katika historia wao wanasema inawezekana alipiga marufuku ile ili iingie ya Valentine. Kwa sababu watu wakasema mbona tunamkumbuka Valentine kwa tusaidia kwenye familia.
Ndio.
Sasa kuhusisha maisha ya Kikristo na kuja kuitambua siku ya Valentine mwaka 429 Baba Mtakatifu huyu Gelasius akasema sasa naitangaza maalum kabisa hii itambuliwe na huyu ni mtakatifu mfia dini, padri huyu.
Ndio. Ndio.
Alipoitangaza hivyo ndio watu sasa kufunguka macho kwamba kumbe katika Ukristo tunahitaji kitu kama hiki, ni mfano wa maisha kama haya. Sasa tunaendaje? Melania.
Imekuwa ni bahati kwa kuweza kumuua yeye, kwa kuona kwamba labda anahamasisha yeye, lengo lake haswa Mtakatifu Valentine, maana baada ya kufa shahidi kwa kuitetea imani ile ya upendo, yeye thamani yake ambayo alikuwa anaikiri na kuiona ndani ya tuseme ni wananchi wake au ya watu au jamii iliyokuwa inamzunguka, yeye alitaka aone upendo wa kweli unaishi kwa namna gani kati ya watu, na ndio maana alihamasisha yale mahusiano ya watu kuoana.
Ndio.
Kwa hiyo katika hili, ili kutimiza lile lengo la upendo wa kweli, aliweza kuwaunganisha hao, lakini sisi wengine tuliweza kufurahia kwa sababu badala ya kusema unaififilisha, badala yake aliisaidia kuzidi kuipaisha.
Ndio.
Ndio ambacho tunakienzi mpaka sasa hivi. Na katika hili, huu upendo ambao ulionyeshwa kwa watu wote, basi tujue kwamba upendo unajengwa. Na katika kufia dini kwake alifanya watu waone upendo na kuujenga. Tunaambiwa kwamba usione vyaelea vimeundwa.
Vimeundwa.
Vimeundwa
Kwa hiyo kwa kufia dini kwake, kwa kuweza kwanza kuhamasisha kwamba watu waweze kuwa na mahusiano mazuri, waonyesheane upendo na kufunga ndoa na kuweza kufia juu ya hilo bila kujali, aliweza kujenga upendo baina ya watu, mtu mmoja na mwingine, na wengine tukaweza kuiishi na kuienzi.
kaka,
Na pia lengo hasa la watu wote kuwepo hapa duniani, tunapenda katika maisha hapo baadaye tuje kuwa watakatifu
Ndio.
Ndio.
kama alivyo Mtakatifu Valentine. La kwa kufikia utakatifu, sisi wanandoa tunaufikiaje kama haupo kwenye wito mtakatifu wa ndoa? Kama unaishi suria, huo utakatifu utaufikiaje? Kwa hiyo basi kupitia mtakatifu huyu ndio maana alikuwa anahamasisha watu waingie kwenye huo wito mtakatifu, waachane na masuria, waachane na urafiki huo wa kimwili, wa kuwa unabadilisha huyu unaweka huyu, wote tuingie kwenye utakatifu kupitia wito wa ndoa au kupitia wito mwingine wa utawa.
Na kudanga.
Kwa hiyo lengo hasa ilikuwa ni upendo wa hivyo, upendo wa kweli.
kwamba upendo wa kweli ndio. Mtazamaji wa Television Tumaini, unasikia haya mambo toka historia, lakini sasa linaanza kutugusa sisi, si tu kama Wakristo, lakini mtu yeyote ambaye anaingia katika maisha haya. Upendo wa familia, upendo uwe katika dhehebu lolote, kwa sababu mapenzi kwanza hayana dini, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa katika namna yoyote ile, kumbe kuna umuhimu wa kuwa utulivu, kufuata sheria, taratibu, miongozo ya kuwa na familia bora.
Mimi ambacho napenda kumwambia ndugu mtazamaji, hii tafakari ya Valentine tunapoikumbuka iwe ni tafakari kwetu kuangalia katika jamii zilizotuzunguka.
Ndio. Ndio.
Mimi nina wajibu kuwakumbusha, nikiona watu wanaishi suria, niwakumbushe watimize wajibu wao.
Ni kweli.
Wewe una ndugu ana watoto watatu, mmoja amebatizwa, watoto wawili hawajabatizwa kwa sababu watu hawajapata sakramenti ya ndoa. Basi hii Valentine ndio iwe kumbukumbu nzuri ya kusema sasa huyu namhamasisha vipi nihakikishe anafunga ndoa. Kwa hiyo na kwenye jumuiya zetu na kanisa zima na kwenye jamii, nafikiri tafakari kubwa ya Valentine iwe ni wajibu wetu sisi kama Mtakatifu Valentine tuwakumbushe Wakatoliki kutimiza lile lengo la sakramenti ya ndoa takatifu.
Kuishi.
Katika ndoa kama sakramenti, ili baraka ya Mungu iwe pale katika ile familia.
Kama sakramenti. Ni kweli kabisa.
Mtazamaji wa Television Tumaini, ukisoma Mithali sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 17, kuna hamasa pale kwamba kama mwanaume unataka kunywa maji kutoka katika kisima, na kama kuna mwanamke unataka upate kunywa maji kutoka katika birika, basi chanzo hiki cha maji ya upendo wa familia kibarikiwe.
Ndio.
Kwa hiyo baraka ni ya muhimu sana. Karne ya 14 mpaka ya 18 hapo ilichukua kasi. Watu wakawa wanaona kabisa kwamba kumbe huyu Mtakatifu Valentine, kwa sababu kila mwaka tarehe ya 14 ya Februari Valentine. Kwa hiyo ikaanza kuchukua kasi, watu wanajua kabisa kumbe ni siku nzuri kabisa hii, mafundisho yakawa yanatolewa, watu wanahamasishwa kwa katika maisha mazuri ya familia, kwamba kumbe familia ndiyo chanzo, ni chimbuko ambalo huyu Mtakatifu Valentine aliliona ni la muhimu na akawa anahamasisha, akawa kichukizo sasa kwa wale ambao hawapendi familia. Hawa ni kama wapinga Kristo, hawapendi mpango wa Mungu. Sasa Melania, hizi ndoa, familia, sisi leo zinatugusa, zinatutaka nini hasa?
Ndoa zetu sasa hivi zinatutaka haswa, nikiongezea pia pale kutoka kwa Mr. Gordon, kwanza kuishi pamoja kunahitaji sana kujaliana na kutunzana. Kama mtu unampenda, utamthamini, utamjali, utamtunza. Kwa hiyo ndoa zetu za sasa hivi zinahitaji hasa kufarijiana, kwa sababu wote tuko kwenye safari ya hija na hakuna mkamilifu katika ndoa.
Ni kweli.
Kwanza hakuna familia ambayo iliyo kamili. Kwa hiyo tujue kwamba katika kuishi ule upendo ambao tunausema upendo wa kweli na ambao alioutafuta Mtakatifu Valentine, ni kwamba kila familia hakuna mkamilifu. Mimi na wewe Maziku, kila mmoja ametoka kwao na kila mmoja na mapungufu yake.
Ndio.
Kwa hiyo katika kujaliana na kuthaminiana tutayaweza yote kama kila mmoja akiangalia thamani ya mwingine.
Na kumshirikisha Mungu hapo.
Gordon.
Sasa ndo maana
Ndio.
Ndio.
ndoa bila Mungu hakuna kitu.
Hakuna kitu
Ndo maana yeye ndo shahidi wakati tunafanya agano la ndoa. Ni mimi na mke wangu Rosemary, lakini akiwa Mungu ni shahidi, anasimama padri kama shahidi pale kwa niaba ya nani?
Na mwenzako.
Ya Mungu.
ya Mungu.
Tumeelewana? Kwa hiyo tukishamweka Mungu pembeni, ile sio ndoa.
Ndio.
Inawezekana mimi nimeangalia kwamba pale nimempata yule mwanamke yule, huyu Rosemary, basi pale kuna kitu nitafaidi. Inawezekana tumeangalia vya nje,
Tunaishi kwa akili zetu.
tunaishi kwa akili
Kwa akili
Au
zetu
zetu.
ujanja.
bila kuangalia huko tunakokwenda ni wapi.
Tunakokwenda. Gordon, Rosemary, Melania ameanzisha hapa, anasema kumbe ili kuendeleza huu upendo, hii furaha ya Valentine, kumbe wanasema upendo unajengwa, upendo unatunzwa, na ili muende kudumu, kwa sababu kuna udumifu, kuna swala la kudumu kwenye huo upendo, kudumu katika hiyo furaha ya familia.
Ndio.
Anasema lazima kuna kujaliana na kutunzana, ukikumbuka kwamba hakuna aliye mkamilifu, anaweza kakosea, lakini muendelee hivyo.
Tunzana.
Na pia kwenye hilo hilo kuna haja ya wanandoa kuwa waaminifu. Hasa katika hili swala la Valentine, unakuta inawezekana mwanandoa na mchepuko lakini haujulikani, lakini hata huo sio uaminifu, hata kama hajulikani.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo wanandoa tuna wajibu kabisa katika ndoa zetu kuwa waaminifu kwa kiapo chetu na kwa Mungu, maana tulimwahidia Mungu kwamba huyu ndo wangu mpaka kifo kitutenganishe. Basi ili tuweze kupata hizo baraka zake, na kweli iwe hivyo kwamba tudumu na wale tuliowaahidi mbele ya Mungu kwamba tutaishi nao mpaka kifo kitutenganishe.
Kuna kukosea. Sisi tunaamini kabisa, Melania umesema hapa kwamba hakuna aliye mkamilifu.
Ndio.
Nakumbuka Baba Mtakatifu Papa Francis hata mwaka jana kuna nani ilizunguka sana kwamba Baba Mtakatifu anasema hakuna familia ambayo akasema ni wakamilifu, vinginevyo kwani wewe umeoa malaika?
Ndio. Hapa
Anasema hakuna mke ambaye ni mkamilifu wala hakuna mme ambaye ni mkamilifu. Na anasema kama mtu anaingia kwenye ndoa hii ya Kikristo akiwa anatarajia atamkuta mke wake ni malaika au mume wake ni malaika, anasema hiyo hakipo, ni kama hadithi za Faulela ulela.
haipo.
Hakipo kitu kama hicho. Kwa hiyo kila mmoja ana mapungufu yake. Sasa katika mapungufu haya bado tunaweza tukaendelea tukadumu katika maisha ya familia, tukadumu katika upendo, kwa sababu hata kama nikiwa na makosa, ina maana nitajua kuna kukiri mimi ni dhaifu, lakini sitaki kukaa katika udhaifu au nikauendekeza ule udhaifu.
Ndio. Jitihada.
Ni jitihada za kutoka kwenye majaribu.
Yes.
Gordon, kuna majaribu.
Ni majaribu yapo kwenye haya maisha yetu.
Kama ambavyo mke wangu amesema na wewe ambavyo umesema kwamba sote sio wakamilifu. Ndio maana hata ukiangalia Nabii Isaya alikuwa anasema mimi na mdomo wangu mchafu, inakuwaje katika wito aliokuwa ameitiwa.
Ndiyo.
Lakini alikuja akasafishwa na kaa la moto, si ndio hivyo eh?
Sawa kabisa.
Yeremia alisema mimi mdogo siwezi, na sisi kwenye wito wa ndoa kwa kukaa pamoja, kwa kumshirikisha Mungu ndo tunakamilishana. Tumeelewana hapo?
Ndiyo.
Na katika unyenyekevu, ni katika kusameheana, basi pale ndo tunamweka Mungu. Lakini pale tunaposhindwa kuwa wanyenyekevu, kila mtu kuchukua nafasi yake, kwamba mke umpende mume wako na umtii, na sisi tuwapende wake zetu, lakini tuishi nao kwa akili. Ingawa fumbo hilo, tuishi kwa akili. Kwa hiyo sasa unaona kabisa, je, mimi kama baba wa familia nasubiri tu Valentine nimpelekee mke wangu ua na keki au nawajibika na ile familia?
Ndiyo.
Chakula, na kama kichwa cha familia wanapata chakula, malazi yamekaaje, nawajibika. Shule za watoto nawajibika nazo na afya. Je, familia naangalia wazazi. Kwa hivyo vyote ni vya kujiangalia. Je, majirani waliotuzunguka kama kuna shida nawajibika navyo. Kwa hivi vyote kwa pamoja mkienda kwa kuchukuliana na kwa upendo na kuvumiliana, kwa kuchukulia kwamba hakuna ambaye ni malaika, basi pale kweli tunakuwa tumemkaribisha Mungu.
Hakika mtazamaji wa Television Tumaini, ndugu yetu hapa Gordon anaturudisha kule kwamba hakuna aliye mkamilifu. Hata manabii walikuwa wanaona kabisa kila mtu ni dhaifu, lakini kwa sababu umeitwa, Mungu anatuita katika maisha ya familia, anajua tuko wadhaifu na majaribu amesema yapo, lakini majaribu ni ya kawaida. Mtume Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 10 aya 12 hadi ya 14 amesisitiza akisema majaribu ni kawaida tu, iwe kwa wanaume iwe kwa wanawake, lakini Mungu ni mwaminifu hivi kiasi kwamba hata yakitokea majaribu huwa anaonyesha njia ya kutoka humo salama. Lakini ametoa mfano wa Nabii Isaya, anasema Isaya sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 8, Isaya alilalamika, anamwambia Mwenyezi Mungu, unanituma kwenye hii kazi, siwezi kwa sababu hata midomo yangu ni michafu. Lakini Mungu anasema usiwe na wasiwasi, mimi kwa sababu nimekutuma nitakuwezesha, kwa sababu hakuna anayestahili ila huwa anawezeshwa.
Ndio.
Lakini pia amemtaja Nabii Yeremia. Nabii Yeremia alikuwa anasema Bwana, mimi bado ni mdogo, lakini haya mambo unanituma nikafanye kazi hii ya kwako ya kutangaza makuu ya Mungu, ya kuhubiri habari njema, siwezi, mimi bado mdogo. Yeremia sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 6. Yeremia anasema mimi bado mdogo. Mungu akamwambia hata kama ni mdogo, mimi kwa sababu nimekutuma. Na sisi sasa Bwana wetu Yesu Kristu amelimalizia akisema kwamba mimi nawatuma wawili wawili.
Ndio.
Aliwatuma kwenye Injili ya Luka sura ya 10 aya kwanza mpaka ya 7. Anasema nawatuma wawili wawili kama hivi, kila mtu na Valentine wake.
Yes.
Lakini anasema lakini nawatuma wawili ni kama kondoo katikati ya mbwa mwitu.
Katika ndio.
Unaona? Sasa kama nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, ina maana ya maisha Valentine wangu Melania ni ya kuishi kimachale.
Kuishi kwa machale. Kimachale.
Na ndio maana na mke wangu hapa sikia akaja akayumba yumba, akasikia kuna mbwa anabweka bweka pembeni, akaogopa akakimbia
Umeona? Yesu anakwambia
Tukachanganyikiwa.
yeye. Akikimbia yeye imekula.
tulia. Imekula kwake.
Na kweli haya maisha ni ya kuishi kimachale, hatupaswi kuchanganyikiwa.
Melania. Ndiyo.
Pale ulipo tunapaswa kutulia, tujue kwamba tunapaswa kwanza kujitambua. Kaka Gordon au dada Rose nadhani mmoja wapo alisema tunapaswa kuwa waaminifu.
Ndio.
Tukiwa waaminifu tutajiamini na kujithamini kila mmoja kwa nafasi yake kabla hujamtazama mwenzako.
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 Kwa hiyo katika kuishi uaminifu tunapaswa kutambua pia kama nimekosea. Nikikosea nijue kumwomba mwenzangu samahani. Nikikosea nijue kwamba mimi nimekosea pia, niweze kutambua kwamba hapa nimemkwaza mwenzangu. Nikiweza kujitambua hivyo itanisaidia hata kuishi uaminifu wangu, itanisaidia kukuza upendo wangu. Hapo tunaweza kusonga mbele kwa pamoja.
Tutarudi hapo. Hapo tutarudi, tutaenda mapumziko kidogo mtazamaji wa Television Tumaini, tutarudi hapa kwenye kukosea.
Ndio. Kukosea.
Maana yake kwanza tunalaumiwa wanaume. Wewe mtazamaji wa Television Tumaini, kama wewe ni mwanaume, wanaume wanasema huwa hawakubali kwa hapa kukosea. Yeye alichokisema ndio wanasema tutakaposema eti aombe msamaha, utasikia tu wanasema kwani vipi bwana, kwa hiyo. Lakini mke wake akikosea, mume wangu nisamee, anasema hey, usiendelee. Lakini mwanaume akikosea, yeye anakomaa anasema Kwani vipi? Si kawaida tu, kwani uoni wengine huko? Tena mimi najitahidi sana hapa. Basi unajitahidi nini wakati umekosea? Basi tutarudi mtazamaji, mapumziko kifupi, usiondoke. Baki hapo hapo, tunakuja kuanzia hapa kwenye masuala ya kukiri kukosa na kuomba msamaha ili uweze kusonga mbele kudumisha huu upendo. Valentine wako basi na mimi Valentine wangu, Melania na Gordon na Valentine wako.
Na Valentine wangu hapa.
Basi tutarudi.
Yes. Asante.
Mtazamaji wa Television Tumaini, karibu tuendelee na sehemu hii ya pili baada ya mapumziko haya mafupi. Tulikuwa tumefika pale kwamba kumbe ili kudumisha furaha, upendo huu wa Valentine wa kufanya kuimarisha familia zetu, kunahitaji pia mtu kukumbuka kwamba yeye si mkamilifu, anaweza kukosea, lakini atambue kama amekosa na awe mwepesi wa kuomba msamaha. Nikasema sisi wanaume ni shida Gordon, kwanza sio kujitetea, lakini manake
Sijitetei, hiyo ni kasumba yetu wote.
ndio.
Hata mimi mbele ya mke wangu na nasema
Ndio. Sawa.
Mkiri hadharani.
kwamba yani ni changamoto.
Ni changamoto.
Unajua, na mimi kuna siku nilikuwa niko kwa padri wakati naenda kuungama. Nilifurahi kauli padri aliyoniambia ya kunipa moyo kwamba kitendo tu cha kufika pale na kupiga magoti kuungama, tayari Mungu anakuhesabia kwamba ni unyenyekevu wa hali ya juu.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri tujifunze.
Kwa sababu hii ni sakramenti ya unyenyekevu.
Hii ni sakramenti ya unyenyekevu, na kusudi familia zetu ziweze kusonga na maumivu haya na mapungufu haya ambayo tunakuwa nayo. Usipokuwa mnyenyekevu, kama umekosa basi kuwa mpole.
Sawa kabisa.
Usiwe umekosa alafu unampandia mwenzio unakomaa na bado lile kosa unaligeuza ni la kwake. Sasa hiyo hapana.
Unatengeneza mazingira kwamba wewe ndio umesababisha.
Wewe ndio umesababisha, unakandamiza zaidi.
Wewe ndio umesababisha. Umeelewa? Kwa hiyo sasa mimi najifunza kila siku. So sipendi huo ubabe.
Ndio.
Mimi huwa najitahidi kuwa mpole kwa sababu kama nimekosea basi ni unakuwa mnyenyekevu na unajitahidi kuwa mpole zaidi.
Tusaidie, tusaidie. Manake sisi ndio tunajaribu kupambana walau na sisi huo unyenyekevu.
Tutoke
Tutoke na sisi tuwe kama nyinyi.
Ni kweli kwa wanaume wengi inaonekana hiyo ni changamoto ya kuomba msamaha.
Ndio.
Lakini inawezekana kabisa kwa mwanaume kuomba msamaha, na kwa wanawake wengi akiomba msamaha na mwanaume, yani sio rahisi kukataa au kukubisha au yani kuendelea kung'ang'ania. Kwa hiyo hilo la kuomba msamaha yani lina thamani kubwa. Ukimuomba kama ni mkeo kwamba naomba samahani, anajua, na sisi tunajua kwamba mpaka mwanaume aombe msamaha, yani hapo hapo kakubali kweli.
niishwe.
Kwa hiyo hauna haja ya kukomaa kwamba kutaka
Umkatalie.
Unaikatalia.
kumwadhibu au sijui kufanyaje. Hapana. Yaani ni kitendo cha hali ya unyenyekevu hali ya juu.
Simona nimehakikishiwa hapa.
Safi. Mimi nirudi kwa Valentine, kalianzisha hilo, lakini wakati mwingine na nyinyi huwa mnaona wakati mwingine hutaki kumwambia moja kwa moja, unaamua kuanza kumfanyia tu action mle ndani ili kwamba yani message sent kwamba kama hataki hajajua kosa, pengine simwambii moja kwa moja kwamba umekosea moja, mimi nasema atajua tu, yeye si mtu mzima.
Atajua tu.
Unaamua kumfanyia. Hebu na nyinyi sasa.
Yaani hayo yanatokana na hizi hizi kauli zenu ambazo muliweza kujieleza nyewe wenyewe kwamba unajua wanaume bwana akianza kuomba msamaha anajiona atajishusha. Kwa hiyo kwa kuangalia mazingira hayo na mimi naona nikienda kumwambia najua kabisa amenikosea, na nikienda kumwambia najua naweza nikakwazika zaidi. Kwa hiyo hapa kinachofuata ni action ili aweze kutambua. Kwa hiyo nikikuonyeshea action mara mbili tatu, mwisho utaona na wewe mwenyewe utaanza kujitafakarisha, utaona hapa hivi ni kitu gani ambacho ukianza kurudi nyuma, kuanza kunifuatilia we mwenyewe, yani ukishuka, ukianza kunifuatilia, najua kwamba umeanza kutambua kama na mimi nimeumia. Kwa hiyo hapo tunaweza pia tukasomeshana.
Basi tusaidiane, mtazamaji wa Television Tumaini, haya anayasema ndivyo hali halisi, kitu kinachoendelea. Lakini tunafundishwa nini? Kanisa linatufundisha nini? Na viongozi wetu wa dini wanatukumbusha nini? Ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 aya kwanza hadi ya 5, anasema kama mwenzako akikukosa basi mwambie, ili kwamba kama atakiri sawa, umempata ndugu yako.
Ndio.
Kama hatakiri basi anasema fanya hivyo ukizingatia kwamba usije ukajaribiwa we mwenyewe.
Ndio.
Kwa sababu inawezekana ukaona mbona huyu mgumu, mbona hataki kukiri, Hataki kusema, pengine labda na sisi jinsi mifumo dume hii, maana inawezekana sisi tumelelewa ikawa tofauti kidogo, lakini tunakuwa na masikio tunayo ya kusikia, tumewasikia.
Ndio. Mifumo dume. Ndio, ndio.
Kwa hiyo naweza nikajibaraguza kidogo hapo, lakini walau ninakuwa nimekuelewa, kwa sababu anasema kwa upole na unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Aya ya tatu, ya pili na ya tatu anasema chukulianeni mizigo.
Ndio.
Kwa hiyo kutuchukulia mizigo yetu pia sisi wanaume ile kwamba hawa, lakini inawezekana kwa malezi yao huko wakawa hivyo, lakini nimemwambia message send.
Dhaifu.
Sent.
Sasa usinifanyie tu action ukawa unaniumiza ile
Ila msamaha
Simuona hiyo.
adhabu.
Tumetetewa kidogo.
Tumetetea kidogo. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo pia ameongeza kwenye Injili ya Mathayo sura ya 18 aya 15 hadi ya 17. Anasema kama mwenzako akikukosa basi mwendee wewe na yeye peke yenu. Mwambie mume wangu hapa, sio mbele za watoto tena huko sebuleni, hata mkiwa wenyewe huku, basi nitamwambia mwenzangu, bwana, hili umenikosea na nini.
Ndio.
Anasema akikusikia umempata ndugu yako.
Ndio.
Ikishindikana chukua wawili watatu pamoja na wewe, mashahidi wawepo. Mwambie mimi jamani, mume wangu, pengine labda hawa wasimamizi wetu wa ndoa, kupata ushauri kwa swala ambalo linaonekana kama ni zito. Anasema hao na wenyewe wakiwasikia umempata ndugu yako. Imeshindikana, nendeni kwa paroko. Unaona? Kwa hiyo ni hatua hatua kwa paroko mpaka likashindikana na kanisani tena. Sasa hapo.
Sasa Bwana Pasco, tuangalie wakati tunasherehekea hii Valentine.
Ndio.
Tunaona kwamba ndoa nyingi bado hazijafungwa.
Ndio.
Watu wanaishi uchumba sugu. Tatizo ni nini? Kwa nini tunafurahia kupeana maua na kutoka kwa ajili ya Valentine tunaishi kwenye dhambi?
Lakini tunaishi kwenye dhambi.
Mimi nafikiri tuliangalie na hilo.
Tuliangalia tuanze na Valentine wako. Maana
Hivi mimi nilipa mahali kiasi gani? Sikaa baba mkwe alikuwa anataka sikumaliza.
ila ukumaliza.
Huwa kimila hataki kumaliza.
Unaona
Utakuwa kama nimekununua.
kumbe mahali haishi.
Mahali na
Haishi.
Basi kumbe watu wafunge ndoa.
yawezekana basi wengine wanaogopa kufunga ndoa kwa sababu ya hofu ya mahari.
Alafu
Kumbe haishi.
anafikiri lazima imalize.
Akiangalia
Mtazamaji wa Television Tumaini, kumbe huna wasiwasi, mahali haishi. Kwani lazima umalize? Wewe lipa kiasi hicho, ili mradi mmependana, mpate baraka za wazee, funga ndoa, muendelee kuishi. Unasemaje?
Nadhani kitu kingine ambacho wanakuwa wanahofia labda ni maisha tu au uchumi, kwamba anaona mimi labda haya maisha na huyu mtu sitaweza kuhudumia familia, kwa hiyo wengi wanakuwa waoga. Au wengine ni ndugu mwingiliano, wanakuwa labda unaonyesha mchumba wangu mtarajiwa ni huyu, ndugu wanamkataa, anasema labda si hatutaki kabila hili. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa sasa yuko katika kumpenda nampenda, kumuoa hawezi. Kwa hiyo anabaki hapa katikati, matokeo yake unasikia wameshazaa, wanaishi lakini hawajaoana, wanaogopa kurudi kwa wazazi. Kwa hiyo mambo ya aina hiyo.
Melanie.
Lakini wengine yawezekana pia hofu ya amesema kiuchumi, ila kutokuthamini ule upendo ambao wanauona, kwa sababu kama nampenda, nikiweza kujieleza kwa wale wazazi wakanielewa, nitatoa vigezo vya kwa nini mimi natamani niishi naye pia. Unaona,
Kujieleza, kwa hiyo uwe tu tulia
uwazi kuliko kuchukuana kinyemela, kwa sababu mwingine anaweza akawa na hofu hiyo ya kuingia kwenye ndoa kwa kutazama maisha ya wengine. Kama tunaishi maisha mabaya wanandoa, sisi ni kielelezo cha wale vijana wanaotamani kuingia. Kama kuna magomvi, wale wengine wanajua kumbe maisha ya ndoa ndio yako vile. Kwa hiyo watarudi nyuma kwa hofu ile. Lakini kama nimempenda mtu na nikijieleza na nikipata tafakari kutoka kwa wazazi au marafiki kwamba ndoa si kwamba tunaishi kulingana na maisha ya mwingine, ndoa ni wewe unavyoijenga, yawezekana nikaondoa ile hofu nikaingia. Na tukumbuke kwamba ndoa ni muhimu zaidi kuliko harusi. Wengine labda wana hofu ile gharama ya maandalizi au nini, akianza kufikiria nitapata wapi kamati ya kunisaidia kuandaa shughuli yangu, wakati labda ndugu zangu uwezo wao ni mdogo, au nikiangalia marafiki zangu sio wale wenye uwezo mkubwa sana, au hata wenye kujihusisha na shughuli hizo, anaanza kurudi nyuma. Kijana, fikiri, amua, jua kwamba ndoa ni muhimu kuliko harusi. Ndio maana hata mwingine anadiriki hata kuamka saa 12 asubuhi, misa za asubuhi, anaenda kufunga ndoa, kwa sababu anachoangalia ni ile thamani ya sakramenti ya ndoa, umuhimu ule, mimi niishi na dhambi ili mema yaje.
Anaenda kufunga ndoa. Ya ndoa.
Kwa hiyo ni bora nitoe ile dhambi ili niitafute ile neema.
Mambo mawili hapa. Melania anatuambia ndoa ni muhimu kuliko harusi.
Ndio.
Kwamba hii harusi mtu akawa na wasiwasi, jamani sherehe itakuwaje, jamani suti sijui nani, sijui ukumbi,
Sherehe, maana ya sherehe.
Michango
MC sijui itakuwaje, matarumbeta, jamani mimi ni gari refu lile nitalipataje sijui nani.
Lile.
Melania anasema muhimu ni ile ndoa, kwa sababu ile ni sakramenti yenyewe kuliko maisha ya dhambi.
Sakramenti yenyewe
Na amemalizia pale, mimi nikakumbuka nukuu moja ya Warumi sura ya 6. Mtume Paulo aliwaambia Warumi sura ya 6 aya ya kwanza tu na ya pili, akasema jamani, je, tuishi kwenye dhambi ili mema yaje? Akasema a, kwa sababu aya 23 anasema mpaka sasa mshahara wa dhambi haujabadilika, ni mauti.
ni mauti.
Na ndio maana kila siku hii Valentine inayokuja kila tarehe 14 watu wanawaza, upendo, nitaenda kumuonyesha mwenzangu maua nini.
Sasa
Ishi upendo kila siku,
kila siku.
kila siku Valentine.
usisubiri tarehe 14. Yaani wewe kwako maisha ya upendo iwe kila siku ni Valentine.
Ndio.
Na ndio maana hata Mtakatifu Valentine aliweza kuyaishi hayo kila siku kwa kuhamasisha, kwanza kwa kuishi yeye mwenyewe katika upadri wake, kuweza kuhamasisha au kuwahubiria wengine, lakini pia kuwafanya vijana wengi wafunge ndoa.
I see.
Kama yule alikuwa anafikiri kwamba wanajeshi wakifunga ndoa nitakosa nguvu kazi, au vijana mtaani wengi ni bora wawe single kuliko kuingia kwenye ndoa kwa sababu nitakosa hiyo company. Lakini aliona la hasha, hata akiwa kwenye ndoa kama ni nguvu kazi itakuwepo, kwa sababu cha msingi ni kujitambua, cha msingi ni kujithamini.
Sawa kabisa.
Ukionyesha upendo kwa mwingine, mengine yote yatakuja kwa urahisi.
Baba Mtakatifu Papa Francis, mtazamaji wa Television Tumaini, ametweet, akatuma kwenye Twitter akasema msiogope kufunga ndoa, fungeni ndoa mpate baraka, kwa sababu ndoa ambayo ni bora. Anasema familia bora
Katika nyumba
Katika nyumba aminifu.
katika nyumba aminifu. Hii ndoa ambayo wanaishi kwa upendo wa kweli, wanaishi kwa amani na furaha, lazima wanafurahia na utaanza kuona hata umaana wa maisha. Labda watoe hofu.
Mimi naomba niwatoe hofu kwa sababu hata sisi wazazi wa leo unakuta tunawachagulia watoto wa chumba au tunasema huyu hana vigezo.
ndio
Ndio.
Je, sisi wakati tunafunga ndoa ilikuwa hivyo? Kwa sababu mimi nikimwangalia mke wangu Rosemary hapa, enzi hizo, enzi zetu, sisi hatukuangalia hicho, tulikuwa tunapendana, hata hatujui aidha nitakuwa mwalimu, nitakuwa nani, kazi yangu itakuwa wapi, lakini tulipendana na tukazamilia hayo kabla ya maisha ambayo tunaishi sasa hivi.
Kwa mfano wangekwambia hana vigezo.
Lakini unakuta mtu mwingine anajisahau hata yeye alipitia wapi, anataka tu njia fupi.
ya rahisi.
Amchagulie mme ambaye ameshajenga. Wewe ulijenga wakati gani? Ulipita wapi? Kwa hiyo tunaposhindwa kuwapitisha watoto kwenye maisha halisi, ndo kizazi kinakuwa cha shida hiki.
Kabisa.
Tunachokwenda tunaenda kutengeneza mabomu. Ndio maana tunaambiwa wazazi wa sasa hivi ndo watoto wa sasa hivi. Tusilalamike tu watoto wa sasa hivi ni wazazi wa sasa hivi.
Wa sasa hivi.
Sisi tulikuwa tunawajibika, hatuna hofu hiyo, tunajua tutaanza maisha kokote. Mimi nilikoanza maisha nilipita sehemu nyingi tu kwenye hizi nyumba za kupanga, kuanzia kwenye kachumba, hata una kabati una nini, wewe unapanga vyombo vyako chini na kitanda, una move, unaenda hatua kwa hatua, mnaanza kujenga taratibu.
Ndio.
Sasa wewe unatafuta mme tayari ana gari, unatafuta mme tayari amejenga.
Mtazamaji wa Television Tumaini, unatiwa moyo kwamba kumbe mnaweza mkaanza hata nyumba na ndoa, familia iliyo bora inajengwa pamoja kwa kushirikiana na mwenzako. Katika hali yenu hiyo mtasonga mbele. Hivyo basi usikate tamaa, ingia katika maisha haya, usiishi katika dhambi, kwa sababu maisha ya dhambi ndio yatakukosesha amani kabisa na kukosa furaha.
Ya, na mimi nataka niongezee kwa ajili ya vijana watarajiwa kwamba kuanzia huu umri wa miaka 18 mpaka 35 huku kwenye makanisa yetu kunakuwa na semina mbalimbali za vijana. Zile na zenyewe zinasaidia kuwatoa hofu vijana, zinawapa maelekezo, mambo mengi wanafundishwa huko. Kwa hiyo basi wao wanapenda kushiriki, sio wakisikia semina au warsha za vijana, kijana anaona kama vile hiyo mimi hainihusu. Ni vizuri wakaanza kushiriki hizo semina ili wapate ujumbe muhimu wa kujiandaa wanapokuwa wanaelekea kwenye wito watakaochagua. Kule mababa zetu wanakuwa wameandaa vitu vizuri kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo wasikose, na wazazi wenyewe wawahamasishe basi vijana wawe wanaenda. Baba, ukiona mtoto amelala nyumbani, muamshe aende kwenye hizo semina, asikae nyumbani.
Ndugu msikilizaji, hata sisi katika nyumba aminifu Familia Bora tunatoa hizo semina Wakitutafuta tutakuja huko parokiani.
Kabisa. Sawa kabisa.
Yani hatutaki kanisa liangamie wakati karama hizi Mungu ametupa tuweze kushirikishana. Kwa hicho ni cha msingi sana.
Kabisa. Upendo, Mtume Paulo ameweka vizuri kabisa. Ameongea juu ya upendo kwenye waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 13. Karne ya 14 mpaka ya 18 kulikuja na kasi sana watu kwamba inapokaribia hiyo siku ya Valentine, wiki nzima ile watu wanaanza kuombana msamaha, watu wanapeana zawadi, watu wanapeana kadi, wanapeana maua, wanatembeleana na nini, na ndicho kinachokuwa kinaendelea. Lakini yote haya ni kwamba kurudisha upendo, upendo huu ambao anaosema Mtakatifu Paulo, upendo ambao hautakabali, upendo ambao haufurahii maovu. Unaona kwamba kama ilikuwa ni hivyo, basi turudi katika mpango wa Mungu ili tuweze kudumisha. Na mimi natamani nimpatie Valentine wangu zawadi.
Wote ona sister,
Unampatia zawadi. Lakini umeona zawadi hii mimi nakupa, ndivyo tunavyofanya tukiwa mtaani, lakini inatukumbusha nini? Inatukumbusha kwamba maisha ya familia, kwa mfano katika kanisa Katoliki, maisha ya ndoa, ndoa ya Kikristo Kikatoliki ni sakramenti. Hii ni ya kudumu. Unaelewa? Ni mpaka kifo. Kisoma waraka kwa Warumi sura ya 8 na sura ya 7 naambiwa hivyo. Na hata kuna kuona wajane kweli kweli, utasikia waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 5 anaongea kwamba kuna kifo. Sasa huyu ndio baadaye anaweza kuta akapata nafasi labda akaolewa tena au akaoa, lakini ni ya kudumu. Sasa kudumu, tunadumdumje? Tunadumu katika uzuri wa hili ua au maisha kudumu ni miaka tu mingi? Labda nianzie hapo.
Hatupaswi kudumu kwa uzuri wa ua tu. Lakini unajua ua kama ua linaweza kunyauka likaota lingine. Lakini uzuri huu wa ua kama nikiishi nao ni bila kujali kwamba litanyauka, mimi napaswa kila siku niwe nalimwagilia ili likue, ling'ae kila siku. Kwa hiyo tunapaswa kwanza niweze kufurahia ukarimu wako, kama ni kutembelea wengine, kwa sababu tunaambiwa pia huu upendo si baina yangu mimi na wewe tu, lakini kwa watoto au jamii inayonizunguka napaswa pia kuwaonyeshea upendo. Kwa kutembeleana pia kunaleta pia furaha, na tujue kwamba katika kuyatenda hayo kunaondoa pia chuki baina yetu. Naanzia kwangu mimi mwenza wangu, naondoa ile chuki ili ua letu liendelee kung'aa, lakini hata kwa wengine ili kuleta ukaribu zaidi.
Sawa kabisa.
Hicho ndo cha muhimu, na mimi nashukuru sana Melania ameliweka hilo vizuri kwamba hii Valentine sio wapendanao tu, ni jamii nzima. Tunataka kujenga jamii yenye upendo na yenye kujaliana. Kwa hiyo huu upendo ukitoka kati ya sisi wawili, basi inabidi usambae kama ambavyo tunaona wanasema mwanga unakaa juu au kai chini.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo sasa ule upendo uwe ile nuru isambae familia nzima, kuwe na upendo, watu wawe na amani, mtoto asiogope kumfata baba, mtoto asiogope kumwambia mama chochote, majirani wasiogope kugonga hodi katika nyumba yako kwamba hapa hapaingiliki, lakini na wewe uwe mwepesi basi kufika kwa majirani kujua hali ikoje. Hiyo ndo maana halisi ya Valentine.
Kabisa. Mwenzangu ameongea vizuri kuhusiana na upendo, pia tuwe watu wa haki na utu kwa wenzetu.
Kabisa. Basi mtazamaji wa Television Tumaini, kumbuka tunaongelea swala hili ili liwe msaada, liwe hamasa kwetu katika maisha yetu ya familia zetu, kuwe na amani, kuwe na upendo, kuwe na furaha, kwa sababu haya yote yatadumisha. Lakini alianza kwa kusema upendo katika wenyewe hauwezi kuwa hivi hivi, unaundwa, usione vyaelea, unafanyiwa kazi. Hivyo basi upendo tuutoe kwa wenzetu. Gordon ametoa mfano mzuri kabisa hapa kwamba inabidi pia tuangaze na wale wengine. Haya mambo mawili. La kwanza, Baba Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe ameyasema kwenye Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 13 hadi ya 16. Kwanza tuwe chumvi, tuwe chachu kwa wengine waone ule upendo, lakini tuwe taa.
Ina maana tuwekwe juu ya kiango watu waone, yani lile ua watu walione, waridi hili wanaliona na wengine. Na Yesu ameyaweka vizuri, akasema kwenye Mwinjili Yohani sura ya 13 aya 32 hadi 35. Ile aya 34 na 35 amesisitiza akasema, watu wataona mnavyopendana, watasema kweli hii ndoa ni ya Kikristu, hii ndio Valentini yenyewe. Unaona? Sasa na haya yote yanawezekana tu katika familia bora, katika nyumba aminifu. Hivyo basi Melania,
na kwa kuongezea pale ambako ameongea dada Rosi na hili ambalo unalisema sasa.
Ndio.
Dada Rosi ameongelea kuhusu utu. Penye upendo utaona thamani ya utu, utamheshimu mwenzio. Lakini wengi wao katika kipindi hiki wanaonyesheana upendo haswa hii kwa kusema kwa kupeana maua, lakini hajui utu wa mtu au kumheshimu mtu. Na ndio maana sasa hivi hata kunatokea machafuko mengi. Hiki kipindi cha Valentine tarehe 14 watu watapeana maua, lakini wasipofikia mwingine labda amemuomba kitu ambacho anaona kabisa mimi naenda na maadili ya, wasipofikia lile lengo anaweza kumdhuru mtu.
Basi
kuna mauaji mengi sasa hivi.
Ndio.
Kuna kudhalilishana kwingi sasa hivi, ni kwa sababu tu ule upendo, utu na heshima havipo.
Mtazamaji, muda unatutupa mkono kabisa. Sasa tunafikia mwisho kabisa wa kipindi hiki, lakini walao nitawapatia sekunde chache chache neno moja kwa msikilizaji juu ya hii Valentine, halafu baadaye nitamwomba mpiga picha wetu tupige picha ya pose namna hii kuashiria kwamba hii ni Valentine. Basi dakika mbili moja moja tu.
Sawa, basi mimi naweza nikaasa wanandoa wenzangu ambao ni watazamaji wa TV Tumaini, tuviishi vile viapo vyetu vya ndoa kwa uaminifu, na kwa wale vijana ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa wajitafakari na mwisho wachukue maamuzi ya kuingia kwenye ndoa.
Asante.
Basi kwangu mimi namuomba kila mmoja ajitafakari na angalie waliomzunguka. Je, kuna wanaoishi chumba sugu? Basi chukua hatua, wakumbushe. Kama ni kwenye jumuiya, basi angalieni kama mnaweza mkawafanyia hata sherehe ya asubuhi wakafunga ndoa. Basi tuhamasishane kwenye hilo. Mimi nafikiri tutakuwa tumemwenzi vizuri Mtakatifu Valentine.
Asante.
Mimi na waasa wenzangu au natoa tafakari ndogo tu kwamba kila mmoja aishi upendo kwa kuonyesheana, kuthamini utu, tutunze heshima kwa wengine na kuwajali wengine, na haswa katika haya kwamba kila mmoja aone ndoa ni ya thamani na ya muhimu katika maisha yetu ya kila siku.
Asante. Basi utatufungia kwa sala, lakini hebu mtazamaji wa Television Tumaini, kipindi hiki maalum kabisa juu ya hii siku hii ya leo Valentine. Hivyo sisi tunapiga picha ya pose, lakini itaendana na sala ya kufunga kabisa kipindi. Ulikuwa nami Pasco Maziku,
Melan Maziku,
Gordon Rwenyagira
na Rosemary Gordon.
Tunasema familia bora
katika nyumba aminifu.
Karibu kwa sala.
Asante sana. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa na siku zote na milele.
kama
Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa na siku zote na milele.
kama
Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa na siku zote na milele.
kama
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Familia bora
katika nyumba aminifu.
Asante sana.